Na mtazamaji, basi kabla ya kupata muhtasari wa taarifa zetu tu rejelee mada yetu kidogo. Tuna swali hili litakwenda kwake Skola, manake na imani kwamba unazungumza sana na vijana, watoto wa kike. Kuna kitu ambacho kinawaudhi wengi na kuna arafa kadhaa hapa zimetoka, lakini nizungumze ya huu mmoja. Anasema vijana hawako salama, ataangazia haswa wasichana na masala ya kutafuta kazi. Wasichana wanatumiwa sana inda tukienda kuomba kazi, mwanamume anataka afanye ngono na wewe ndiposa akupe kazi. Hili swala faa liangaziwe kwa kina. Najiita Maria kutoka Lodwar. Wewe kama mwanamke ambaye uko katika mstari wa mbele na pia unatumia dini pia katika kutoa mafunzo yako, unadhani kwamba mnazungumza na kuwatayarisha hawa wasichana vizuri wanapotoka nje baada ya kusoma chuo kikuu, wako tayari kuweza kukabiliana na changamoto kama hizi?
Naam, naamini ya kwamba katika vyuo vikuu na hasa sana chuo cha St. Paul's University na vinginevyo, kwa sababu tunakutana na vyuo vingine hata katika workshops, conferences, na hata wakati huu tunatarajia mwezi wa 6 kuwa na kongamano ambayo inaitwa Biblical Equity katika chuo cha St. Paul's University, ambao ni kuja kuangalia jinsi ya kuempower wanawake pia kwa sababu ya maswala kama haya. Na vile vile tunakuwa na vikao na wasichana katika chuo kikuu ama katika vyuo vikuu, tunakuwa na wao, tunakutana na wao, tunakuwa na siku ya kukutana na wao, tunawaletea watu ambao wanaweza kuwaeleza mambo haya kama wanawake ama wasichana, jinsi wanavyoweza kujipatia heshima, jinsi wanavyoweza kusimama na kusema ya kwamba sitachukua jambo hili ama sitapeana mwili wangu kwa sababu ya kazi, na kila mmoja aweze kumpokea na kumchukua with integrity, kwa sababu integrity ndiyo imefanya hizi mambo zije. Kwa sababu unakuta wakati mwingine kama vile huyo amesema,
Huyu amekuwa na ujasiri akasema, lakini kuna wengi na haswa hili neno la Slay Queens linatumika sana, limetoka huko huko vyuo vikuu. Tunaona kwamba watoto wa kike wanajihusisha na mambo mengi kutaka makubwa. Unadhani ni nani ambaye hafanyi kazi yake vizuri kuweza kumlinda huu mtoto wa kike?
Mimi ninaamini ya kwamba at least mafunzo kama haya yanapaswa sio tu kwa chuo kikuu peke yake, kwa sababu mtu anapokuja katika chuo kikuu anakuwa amefikisha miaka 18. Haya mambo yanapaswa tuanze manyumbani, tuanze makanisani na tuweze kuyajadiliana zote pamoja, ya kwamba mama ama mzazi afanye kazi yake, mtu wa dini ama kasisi afanye pia na yeye kazi yake kanisani, ndio hata pia anapokuja chuoni ya kwamba ataweza kuintegrate na ile mambo tunayemwambia ama vile mafunzo tunayompea. Utakuta ya kwamba kama kila mmoja amefanya ile kazi yake kwa upande wake, mambo yatakuwa mazuri.
Salim, najua ataka kuchangia swala hilo, lakini kuna hii arafa imeingia hapa, nadhani utakuwa katika wakati mzuri wa kuweza kuijibu. Huwa anasema uhalifu hauwezi kuisha Mombasa kwa sababu wanaofaa kusimamisha uhalifu ndio wanaohifadhi, na wengi wao ni viongozi wetu huku. So msilaumu vijana na mwanze kuchunguza hawa viongozi. Nyinyi kama viongozi wa dini mnafanya nini kuweza kulitatua swala hili?
Okay, mwanzo nilitaka kuchangia katika lenye nafikiri lecturer ama mhadhiri ametaja. Ni kwanza nafikiri mujitamaa wetu katika nchini Kenya wengi tumekuwa ama tumepata malezi katika misingi ya kidini. Kwa hiyo unakuta unapokuwa mdogo, unapokuwa unakuta kuna siku unaenda kanisani, kuna siku ikiwa wewe ni Muislamu unakuta unaenda msikitini, na hasatan sisi tuna madrasa. Kwa hivyo unakuta hayo malezi yapo. Na tena ukiangalia pia taasisi ambazo ni za elimu unakuta nyingi na misingi ambayo ni ya kidini. So kwa hivyo nafikiri si mambo ambayo tunakuwa hatuyajui, ni mambo ambayo yako wazi kwetu sisi, tunayafahamu vizuri, lakini yule kuyafanyia kazi ndio kunakuwa kuna changamoto. Yani tunakuwa tunajua mambo haya yote, tumefunzwa kanisani, tumefunzwa msikitini, na lakini katika ile kuyafanyia kazi. Kwa hivyo unakuta hiyo ndio inakuwa ni tatizo. Katika swala la kuwa la vijana pia ni kweli tunacheza nafasi yetu kama viongozi wa dini. Kwa sababu tunashika ile mimba, kila mtu anakuja na mtu anapotaka nini ushauri na nini, wengi wanatukujia sisi kama maimamu. Lakini pia kuna watu wawili watatu ambao hawakosekani katika jamii, ama pia wakati mwingine tatizo huwa si kuwa ati ni Tatizo ni imamu. Kuna mtu tu akajiita akaja akasema kuwa mimi nimesoma dini. Sisi kwa sababu dini tunasoma kila mtu. Kwa hiyo hujui level yake, hujui qualification zake. Kwa hiyo tukampa nafasi. Kwa hiyo anayoyazungumza, anaowaambia vijana ama ule na ni mtu pengine anajipigia debe sana. Kwa hiyo unakuta anapata ule ufuasi. Na utakuta si kuwa hatujazungumza masala ya pengine kama hayo ya uhalifu. Maimamu wamekuwa wakiyazungumza, wamekuwa na msimamo katika hilo. Japo kuwa ndio kuna changamoto hapa na pale. Kwa hiyo tunajaribu vile iwezekanavyo, na kama hapa hivi Nairobi mikakati ipo ya kuwahusisha vijana pia katika masail kama haya, vipi watakavyojiondoa katika masala ya uhalifu na katika masala mengine mengi. Naam.
Sawa sawa, Robo, nije kwako. Mnapokuwa kule mtaani, tunaona kwamba visa vingi vya uhalifu vinafanyika mitaani na pengine baadaye kidogo unakuta vijana wale wanaondoka wanaingia katika maeneo mengine. Ni jambo gani ambalo linawafanya vijana wale wawe kila siku mtu akiamka tu anafikiria hataki kujihusisha na mambo mengine, pengine amejiingiza katika uhalifu, anaona hii ndio kama njia yangu mimi ya kupata riziki? Ni mashirika hayajafanya majukumu yao vizuri ama ni kitu gani ambacho kinatokea?
Unajua hata si issue na mashirika, unajua pia kama kuna makosa tukubali kuna makosa. Kuna makosa kwa vijana pia. Saa zile wanataka vitu kwa njia ya urahisi sana. Kijana anataka akuwe na simu ya 100,000 na afanye kazi. Kijana anataka avae hizi chain za dhahabu ama silver, anataka avae si moja, avae 10.
Bling.
Anataka anunue viatu, kuna hii viatu ya Timberland. Ukienda Amerikani hiyo viatu ni 20,000 shillings. Kijana anataka avae hiyo na ana kazi. Vijana kuna tamaa fulani vijana wanazo, alafu kushindana wenyewe kwa wenyewe, alafu ni kitu inaitwa peer pressure. Unaona huyu anafanya, pia unataka kufanya. Hapo ndio makosa ya vijana iko kubwa sana. Alafu vile hiyo SMS imetumwa, kuna pia kujichocha na makosa mali iko viongozi wetu. Na usahau si viongozi wa kisiasa peke yake, hata viongozi wa kidini. Kiongozi wa kidini unamwendea kwake, una shida, hujakula lunch, una njaa, yeye anataka kuombea. Unajua maombi pekee bali hata
Ukiomba na kama umeamini nadhani utashiba, Robo.
hakuna kitu kama hiyo, anafaa kukaribisha hata kwake. Tukiangalia viongozi wetu wa kidini sasa hii, tukienda tembea Runda, tembea Karen, utaangalia watu wanaishi huko ni wanasiasa na majirani zao ni viongozi wa kidini. Na ilhali hao watu wanahubiria, hao wote hao viongozi wa kisiasa na kidini, watu hao wanaishi wapi? Mathare, Kibera, unaona vitongoji duni, wote ndo wamejaza huko. Sasa kuna ile kitu inaitwa disconnect between hawa na hawa, na hawa wengi, hawa viongozi na wafuasi.
Wafuasi wao.
Pande zote mbili. Kwa hivyo kuna shida kubwa sana which tunafaa tuangalie vile tutaconnect watu pamoja. Isikuwe tu ni saa za siasa ndio siku ya kura ndio tuko pamoja na viongozi, na isikuwe tu saa za kutoa sadaka ndio pia tuko pamoja na viongozi wetu wa kidini. Tunafaa tukuwe nao pamoja siku zote. Angalia kama sasa kuna ukame Kenya. Tukirudi sasa kwa mambo ya ma NGOs, kuna ukame Kenya. NGOs karibu zote 90% hawa mashirika zisizo za serikali wote sasa wanataka kupeleka chakula Turkana, na unafikiria zote hufika? Probably only kabla hiyo walikuwa wapi?
Na mwanzo walikuwa wapi kabla njaa ifike kiwango hiki?
Walikuwa wapi kabla ifike? Angalia makanisa hata yaongei, wamenyamaza tu. Wanangoja wengine waokote. Sasa leo wataokote, utasikia sisi kama kanisa ndo tunaweza fikia watu kabisa. Hawa wakipatiwa zinadivertiwa, ndo zinaenda kuuzwa nyama kima huko. Hizo ndo shida tuko nazo Kenya. Hizi mashirika makubwa makubwa pia hazileti solution kwa katika jamii, kwa communities. Au ndo wanakuja wanafanya shida inakuwa shida kubwa zaidi. Na nimeiona ni mambo ya kupambana na ugaidi. Wakati NGOs kubwa zinakuja, by the time wanafanya intervention kwa community, by the time wanatoka wanachata shida kubwa kuliko ile waliacha. Juu wanakuja wana target vijana wale wako vulnerable. Wanakuja wanaweka katika miradi hata itafaidisha au vijana. Alafu NGO after miezi 6 wamemaliza, wamekula mshahara, wametoka, wameacha vijana bila mbele wala nyuma. Suluhisho ya vijana ni 4. Na hii pia ndaambia serikali.
Suluhisho, ngoja tutarejea kwako Robo. Kwa sasa ule wakati wetu wa kupata muktasari wa taarifa zetu za saa 7 umewadia sasa. Hivyo basi Tunapumzika kidogo tu, tukirudi utaangazia suluhisho hizo, na pia nadhani tumfafanulie tu huyu ambaye anasisitiza kwamba anasema amerudi tena, anadhani itakuwa hatujamuelewa. Anasema viongozi wetu wa kisiasa ndio wanatumia vijana vibaya, badala ya kutupa kazi wanatupa mihadarati. Nauliza, je, hiyo ni sawa Kenya?